Rais wa Ufaransa, Emmanuel Macron, ameanza ziara ya kikazi ya siku 3 nchini China, ambako pamoja na mambo mengine analenga kulishawishi taifa hilo mshirika wa Russia kusaidia juhudi za kuleta amani katika mzozo wa Ukraine. Rais huyo wa Ufaransa Macron aidha anatarajia kuirai China kuacha kuisaidia Russia kwa silaha. Macron yuko China wakati rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akiwa nchini Poland kwa ziara rasmi ya kikazi kwa mshirika wake huyo ambaye amesaidia pakubwa kuihamasisha mataifa ya magharibi kumsaidia jirani yake kijeshi na hata kisiasa. Rais Macron amesema mapema leo kuwa akiwa Beijing kwamba taifa hilo lina nafasi kubwa ya kufungua njia ya kupatikana kwa amani nchini Ukraine kutokana na uhusiano wa karibu uliopo kati yake na Russia. Ingawa ameonya kwamba Russia haipaswi kupewa fursa ya kuwa na majadiliano ya kina na taifa hilo. Amesema hayo katika hotuba yake ya kwanza tangu alipowasili China kwa ajili ya ziara hiyo, alipokutana na raia wa Ufaransa katika mji mkuu wa Beijing. Amesema Ufaransa inaweza pia kuwa sehemu ya jukumu hilo la kupatikana kwa amani na utulivu. Vita hivi ambavyo nimekuwa nikivieleza mara kwa mara kuwa ni vya kibeberu na kikoloni, vimekiuka misingi mingi ya mkataba wa Umoja Mataifa. Hivyo China haswa kwa sababu ya uhusiano wake wa karibu na Russia ambao umethibitishwa tena katika siku za hivi karibuni, inaweza kuwa na jukumu kubwa, amesema Macron. Kabla ya kuondoka Paris, Macron alizungumza na Joe Biden wa Marekani kuhusiana na ziara hiyo na msaada wao kwa Ukraine. Chanzo kimoja kimesema mazungumzo hayo yaliashiria nia ya pamoja mataifa hayo ya kuijumuisha China katika kuongeza kasi ya kumaliza vita na kurejesha amani ya kudumu. Jioni ya kesho Alhamis, anatarajia kukutana na viongozi wa China katika dhifa ya kitaifa.